Tupae kidogo. Tuchukue zetu leo, tuondoke na nini hapa? Hamna cha kupaa kingine. Ingekuwa kwa bibi kule, umeruhusiwa ule wa usiku, tungeondoka nao. Kumbuka Samson Chaza akisema bwana, ule wa kufanya harakati uachiwe ule ndio ambao unaweza kwenda leo karudi leo. Bwana, kabla ya tuanzie Iran pale, si ndio eh? Maandamano yameendelea, sio? Lakini pia zimekuwepo kauli mbalimbali zikitolewa, huku yakitajwa vile vile mauaji katika nchi hiyo, na mbali zaidi maafisa wa mamlaka za Iran wanasema, inasemwa sawa bwana, ikitoa tahadhari na kujibu kwamba hakuna kibaya walichokifanya ama kukandamiza waandamanaji. Shida nini Iran? Tumekuwa tukichambua sana na tunaona kila ambacho kimetokea kwenye mataifa mengine, labda na hizi ambazo zimekuwa zikitolewa na Trump zinaweza kuwa sehemu ya kumuondosha kiongozi, lakini nimeona sehemu nimesoma wanasema kwamba Iran inadanganya dunia, kwamba si kweli kuna hali mbaya ya kimaisha kiasi hiko, na si kweli kama kuna mgogoro baina ya raia na viongozi wao.
Na serikali. Yes, kumekuwa na matamko mengi sana, lakini jana waziri wa mambo ya nje wa Iran amezungumza, Abbas Araghchi anasema wazi kabisa, kwanza wapo tayari kwa mazungumzo na nchi za magharibi ikiwemo Marekani, lakini vile vile wapo tayari kwa vita.
Sijui uliiona hiyo na wewe. Anasemaje?
Kwa hiyo wao wapo tayari katika hatua zote mbili, kama kwa mazungumzo wapo tayari, lakini zaidi sana kama kwa vita vile vile wamejiandaa kuweza kulinda nchi yao. Na hiyo ni kauli ambayo inakuja baada ya Rais Trump kuweza kuhojiwa na kusema kwamba anaweza kuingilia kijeshi taifa la Iran. Ukitazama mpaka jana na mpaka leo asubuhi, vyombo vya habari vya magharibi vimeendelea kuripoti kwamba ndani ya taifa la Iran wameweza kufariki watu 500, lakini katika mamlaka za Iran zinasema wazi kabisa kwamba watu ambao wamefariki kwenye maandamano ni watu 192. Of course zimekuwa zikiendeleza hizo harakati za kuna yale maandamano tumeshuhudia, kwa mfano akiweza kutajwa jina lake Reza Pahlavi, mwanamfalme Muhammad Reza Shah ambaye aliondolewa mwaka 1979. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba ni maandamano ambayo yamekuwa yakichukua sura tofauti. Lakini vile vile jana Abbas Araghchi amezungumza kwamba maandamano haya yameweza kudhibitiwa na nchi ipo katika hali ya usalama na utulivu, na wanaendelea kuhakikisha kwamba kuenda kutathmini changamoto ya hasara ambayo kimsingi imetokea kuna maandamano ambayo yanaelekea takribani wiki tatu. Lakini kutazama vile vile tumeshuhudia baadhi ya footage kwamba zikionyesha kwamba maandamano haya kuna watu wamekamatwa ambao sio wa Iran, ambao walikuwa wanaendeleza au kuendelea kuchoma baadhi ya national symbol, yani baadhi ya alama za taifa ambazo zimekuwa zikitambulisha taifa la Iran. Unashangaa kwa mfano maandamano haya yamekuwa yakijaribu kuchoma kwa maeneo matukufu, kwa mfano bendera, mpaka misikiti ambayo tunafahamu katika utamaduni wa Kiislamu imekuwa ni maeneo yao matakatifu zaidi.
Bendera nini? Unaona
Kwa hiyo kuna baadhi hata wamekamatwa na wanahusishwa vile vile wametoka kwa wapinzani wao ambao ni yao katika taifa la Israeli wakiongozwa nao Mossad, CIA, Shin Bet na mataifa ya Amadi ambayo yamekuwa yakijaribu kuweza kulihujumu taifa la Iran. Kwa hiyo hali ya Iran sasa hivi ipo hivi, lakini vile tumeshuhudia matamko mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Jana nimeona kwa mfano Umoja wa Mataifa wamezungumza, wamesema wanafuatilia hali ya Iran. Lakini vile vile inashangaza Umoja wa Mataifa huo huo ulikaa kimya dhidi ya kukamatwa kwa Maduro kinguvu, ulikaa kimya dhidi ya watu zaidi ya 100 kufariki ndani ya Iran, lakini ulikaa kimya dhidi ya watu wa Palestina. Kwa vile vile maoni ya umma kuhusu Umoja wa Mataifa na kinachoendelea Iran yamekuwa yakiwa maoni mseto. Kuna watu wasema wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya maeneo wamekuwa kama wakiyaona zaidi zile changamoto, lakini kuna baadhi ya maeneo yamekuwa wakikaa kimya. Kwa hiyo wanashangaa kwamba Umoja wa Mataifa ni Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mataifa yote au Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Marekani na washirika wake dhidi ya kulinda kile kinachoitwa kulinda maslahi ya Magharibi.
hivi hata wakitoa matamko huwa yanasaidia.
Matamko kwa kweli hayasaidii maeneo mengi kwa sababu Umoja wa Mataifa umetoa
Mimi huwa naona tu matamko yani muona oh bana nini hivyo.
Kwa sababu wanaopokea Umoja wa Mataifa wametoa matamko kuhusu Ukraine hawajasaidia.
Mpaka leo vita inaendelea.
Matamko kuhusu Palestina. Kwa mfano Palestina, kwa mfano tume ya mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, International Court of Justice, na mahakama ya ICC. Sawa, zote zitoa matamko, hata kutoa warrant ya kukamatwa kwa baadhi ya viongozi.
Bwana kamata huyo, mleteni.
Kamata Netanyahu, Umoja wa Mataifa kaa kimya.
Kimya.
Juzi tumeshuhudia Maduro
Amekamatwa, amenyakuliwa.
amenyakuliwa na mke wake.
Chwa.
Umoja wa Mataifa umekaa kimya.
Kimya. Hata kusema bwana huyu jamaa ameingiliwa faragha huyu.
Faraga kwamba hii ni taifa huru. Lakini tumeshuhudia Umoja wa Mataifa huo, kuna hali ambayo inaendelea Sudani hapo.
Kimya.
Inaendelea Kongo, Afrika ya Kati. Juzi Israeli ameitambua Somaliland ambao ni kinyume na taratibu za AU, Afrika na Umoja wa Mataifa.
Watu wanajua kule bwana iko vile, afu wewe unakuja unaichochea.
Kwamba hii ni nchi, hii ni sehemu huru ni sehemu ya Somalia.
Kwa nini waseme bwana wewe unachochea wewe?
Hawajachochea. Kwa hiyo ukitazama wanachagua mahali pa kuona uovu. Yaani kuna mahali wakiangalia wasema hapa ni uovu, kuna mahali wakiangalia wanasema hapa ni sawa.
Wanavunga.
Ndio maana watu wanataka mageuzi ya Umoja wa Mataifa. Wanasema, wanajua, wanasema wazi kabisa kwamba hichi chombo kimeshindwa kuendana na maslahi ya wakati wa sasa. Kwa hiyo jana wamezungumza, wamesema kwamba watatuma watu wao kuangalia na wamelaumu kuzima kwa mtandao na kuzima umeme ndani ya Iran. Kwa hiyo kwa kweli Iran imeendelea kugonga vichwa vikubwa. Lakini vile nimeona Ayatollah Khamenei, kiongozi wa taifa la Iran, amesema wazi kabisa kwamba wale wasaliti wote ambao wamekamatwa jana waelekee kuna posta hili.
Wale wasaliti ambao wanaonekana wao wanasaliti na wako ndani ya nchi wamekamatwa pale Iran.
wote wanasaliti na wamekamatwa jana na kuna ya maandamano pale Iran, waelekee kuna posta hili. Sasa unajua kuna posta hili wapi?
Nimeelewe huko.
Alafu unajua hiyo inaikwa live kabisa.
Acha bana. Waambia bwana hawa inabidi waelekee
Kuna posta hili.
wakamsalimie baba.
Na Araghchi anasema wao wapo tayari kwa mazungumzo, lakini wapo tayari kwa vita vile vile.
Wako tayari kwa lolote lile.
Kwa lolote. Kama alivyosema Trump.
Kwa hapa nyumbani mambo ni mengi sana chungu, lakini niliona taarifa bana kuhusiana na moja ya wakazi wa kijiji cha Mpembano, kata ya Lusaka, halmashauri ya wilaya Sumbawanga pale Rukwa. Wenyewe wamesusia, sawa bwana, Unaweza kusema hivyo, sio? Wamesusia ushiriki wao katika ujenzi wa zahanati ya kijiji baada ya kuibuka madai ya wizi wa mifuko ya saruji.
Watu wameiba.
Watu wameondoka na mifuko ya saruji. Saruji ile ina esi. Umeona bwana? Hasa baada ya watu kuondoka na mifuko wasema sio kweli bwana. Bwana wana kijiji.
Tuchange tena.
Hii ni taarifa yetu. Jana nilishuhudia, na yule ambaye anatamani kushuhudia kwa kina zaidi anaweza kusogea kwenye ukurasa wetu pale akaipata vizuri.
Akatazama.
Sasa nakuaje tena? Kwa hiyo kulikuwa na nguvu za wananchi kwenye ujenzi wa zahanati. Lakini baada ya mambo kwenda hivi na nini na nini, basi wale wananchi wakasema basi endelee ninyi. Hebu tusikie hii hapa kuhusiana na wananchi hao.
Tukashauriana, na katika kushauriana tukaingia ndani ya ofisi ya halmashauri ya kijiji, mtendaji wa kata akiwepo, akaja katushauri, tukalileta mpaka kwenye mkutano wa hadhara. Kwa swala lile hata kama leo tunalirudia rudia, inaonekana wananchi wako mheshimiwa diwani ni kwamba hawasamehe. Wanasamehe kwa kuguna, lakini hawasamehe kwa moyo. Ndani ya mkutano huu walisamehe lile swala lote, liliisha, na tulienda polisi, tulienda tukachukua zile simenti, ziliendelea na kazi. Baada ya kutokea tukio hili, ikaonekana watu wote walirudi nyuma.
Ndipo ilipokuwa imekuja mtendaji, ikaonekana sasa kama watu wameiba simenti na wamekamatwa na ni viongozi, basi kwa sababu wamekuwa hivi, watu wakasema sisi kwenye Songa Mbele hatutahusika, basi wao ndo wahusike. Ikaonekana wale waliokuwa wamehusika na tatizo lile walipewa adhabu.
Adhabu yenyewe ilikuweje? Kasema basi kwa sababu walihusika wapewe kila mmoja anunue tofali 2,000.
Yaani kuna vitu wanavifanya kisiri, hakuna kushirikisha wananchi. Ndio maana hata kama wakipiga mbio ya kusema kwamba Songa Mbele, nakuta hatushiriki kwa sababu kuna vitu, kwa mfano kipindi cha nyuma hapo vimeibiwa kwa wao kwa wao.
Umesikia mambo hayo eh? Kwa hiyo bwana, kuna viongozi ambao inaonekana walipiga. Sawa bana, Ubadhilifu kwenye ushirikishwaji huo kati ya hao viongozi sio Na wananchi.
Ubadhirifu. na wananchi.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa wananchi wasema bwana, sisi tena hatutaki.
Hatutaki.
Napiga mifuko cement saruji, mnataka nini bwana?
Mnarudi tena kwetu.
Na vitu kama hivyo. Sasa huyu diwani alotajwa hapa alizungumza, tumsikie japo kwa udogo wake juu ya hilo sakata.
Kuambia viongozi wa kijiji cha Mpembano kwamba nendeni na maadili ya kitendaji, msiende kupotosha umma katika maendeleo. Fanyeni kazi, msikike mnafanya kazi, lakini msiweke propaganda ndani ya kazi.
Kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Diwani kuhusu na mgogoro wa kijiji, sisi kama wananchi tumesamehe migogoro yote, tutashirikiana na uongozi wa kijiji kwa pamoja.
Haya bana, kwa hiyo mwisho wa siku bana, baada ya diwani kuongea na nini kuyamaliza pale kidogo sasa wananchi wanaelewa hapo na mambo wanaenda sawa bana. Moja ya taarifa ambayo shangaza kidogo, raia akisema bwana, sikiliza, nyinyi mnajifanya namna gani vipi? Haya, jengeni wenyewe, wakawa wamesusia. Bwana, gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele kabisa, miaka 62 ya mapinduzi, wafungwa waliopata msamaha wafunguka. Nilikuwa naona bwana kuna mmoja anaitwa Kombo. Ulimuona eh? Kombo ametoka pale anashukuru.
Anashukuru.
Bwana asante, Niko huru sasa hivi kutoka kwenye chuo cha mafunzo.
Nipo huru.
Umeona bwana, vitu kama hivyo. Sasa gazeti hili la Nipashe ukurasa mbele wameandika kuhusiana na wafungwa bwana waliopata msamaha wafunguka. Ni wale ambao wameachiwa kwa msamaha wa Rais Mwinyi, walitumikia vifungo virefu, wamo waliokaa gerezani kwa zaidi ya miaka 26, waeleza waliojifunza kuwafanya wawe raia wema. Wako hapa wamenukuliwa viongozi mbalimbali na mfungwa pia. Yuko mfungwa hapa anasema msamaha huu ni zawadi kubwa kwangu na kwa familia yangu. Nimekaa gerezani kwa miaka mingi, leo nimepata uhuru wangu na nina ahadi ya kuanza maisha mapya na kuwa raia mwema. Huyu ni mfungwa aliyepata msamaha Ona, lakini pia kuna kauli hapa ya mkazi tu wa Shinyanga Tanzania Bara, anasema nimetoka nikiwa na ujuzi wa ushonaji, nikiwa gerezani nilijifunza kwa bidii na sasa nina mpango wa kufungua karakana ndogo ili kujitegemea na kusaidia familia yangu.
wa rais. Safi. Safi.
Safi. Huyu ni Halima, mkazi wa Shinyanga Tanzania Bara. Sawa bana eh? Kwa miaka 62 ya mapinduzi, wafungwa waliopata msamaha wafunguka. Bana, ukuchambua jana miaka 62. Tulikuwa na uchambuzi mwingine kabisa. Na ukiangalia imeandikwa kila kona hapa. Miaka 62 ya mapinduzi na mageuzi ya kiuchumi. Gazeti la Mwananchi wameandika hivyo. Ukipita kwenye mitandao huku pia unakutana na taarifa hiyo kuhusiana na mapinduzi. Kikwete, mapinduzi yameibadili Zanzibar. Umeona wadau wa mpatano Mwinyi kuondoa ubaguzi. Ubaguzi hakuna tena kule visiwani Zanzibar. Lakini ukipita tena sehemu nyingine gazeti nimekusomea hilo ni Habari Leo kuhusiana na masuala ya mapinduzi, na tayari tumeshaisherehekea jana. Umeona bwana eh? Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio yaliyopatikana. Yote hiyo ni kuhusiana na miaka hiyo 62, sio? Anasema ni sawa kusema hivyo 62.
62. Toka 64.
Kwa hiyo mambo yako hivyo, miaka 62 ya mapinduzi tayari jana tumeila kwa sisi wengine tena kupumzika mapema kabisa na nini. Kimaliza kipindi tu unafanya mambo mengine. Bwana DC atangaza vita wazazi wanaoficha wenye ulemavu. Kumekuwa na taratibu baadhi ya wazazi wakikutana na, yani katika harakati za kimaisha uzao wao wakikutana na mtoto mwenye ulemavu wanamficha. Sasa DC ang'aka huko asema Ole wake atakayefanya hivyo, kumficha mtoto mwenye ulemavu.
Wakati atakiwa apate haki ya elimu.
Sasa huyu ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, sawa bwana Peter Magoti. Yeye ametangaza msako kwa wazazi ambao watawafungia ndani watoto wenye ulemavu badala ya kuwapeleka shuleni. Kwa hiyo wanatakiwa wapelekwe shuleni nini na vitu kama hivyo, na moja jambo ambalo limekuwa likihimizwa sana sana na kuacha kuwaficha watoto hao. Moja taarifa ambayo pia nimekuta kwenye gazeti hili ni Meya Kibaha avalia njuga wanaotiririsha maji taka. Nimeliona hili kwenye mitandao ya kijamii, na ukienda kwenye ukurasa wetu pale utakutana nayo wa East Africa TV, East Africa Radio, utakutana nalo kuhusiana na wanaotiririsha maji machafu, maji taka inaitwa hivyo kwenye viwanda. Ndio, ngoja tulisikilize wananchi wakizungumza. Waliongea wananchi hapa. Hii ni pale Kibaha, unajua
Kwani pwani.
Ambako sasa meya ameingilia kati tatizo la maji taka Kibaha pale. Unaambiwa kumekuwa na baadhi ya viwanda hawafuati taratibu. Sawa bwana vinatiririsha maji machafu kwenda kwenye makazi ya watu Kibaha. Sawa bwana. Sasa imekuwa moja ya kero kwa wananchi, na huku meya manispaa akitoa siku 7 kwa wamiliki kurekebisha mifumo ya maji.
Na eneo la Kibaha limekuwa limetengwa kama ni eneo la viwanda. Ni mji wa viwanda.
Viwanda vya kutosha pale.
Kwa sasa lazima huo muktadha uweze kuendana na kuakisi kutunza mazingira na afya za watu.
Kipita haya muhimu. Kuna siku moja hii Morogoro Road ilikuwa na foleni sana. Niko pwani hapo. Ikabidi tulikuwa na private, ikabidi tuchepuke kwenda njia nyingine ambayo itatutoa mbele. Katika ile njia ambayo nimeingia, nimeenda nayo vizuri, lakini nilipofika huko katikati nikakutana na maajabu, kwa maana kwamba moja ya kiwanda, yani taka zake zimeingia mpaka barabarani. Sasa mimi na sisi tunapita hivi na kuna mwingine bidi aje, inakuwa hata ngumu kupishana eneo hilo la Kibaha. Hiko unachokisema, wanachozungumza wananchi, nafikiri kuna haja kubwa sana kulitazama hilo.
Hii yananuka yanayopita hapo, hasa unasubiri nyakati za usiku, majira saa 1, saa 1, saa 2, wanaachilia mimaji ni myeusi, ina harufu mbaya. Halafu ndo njia hapo hapo watoto wetu wanapita hapo. Mkubwa unaweza ukajilinda ukavaa viatu, lakini watoto wetu wanacheza humo humo wanapita. Wakikanyaga maji hayo watoto ni fungus. Tunauguza fungus, watoto vidole vinakatika. Unaona? Unakuta mtoto kapasuka kapasuka kwenye miguu. Ni maji hiyo.
Naomba jamani mtusaidie. Maji ni machafu, ni machafu. Vinyesi kabisa yanapita yani. Kuna siku nyingine maji yalifunguliwa shuga, yalivyokuja akachanganyika na maji ya hapa. Yalivyochanganyika na maji ya hapa, wale samaki wote kutoka kule walikufa, walipita wanaelea. Na maana sasa wao kuambia wanasema maji hayana sumu. Wale samaki walikufa na nini? Tusaidieni jamani, watoto zetu mwisho watakuwa mataila kwa maji haya machafu.
Hapo tuna shida kwa maana kwamba maji yanatoka viwandani machafu, lakini Mheshimiwa Meya amewapa siku 7 ili waweze kuangalia utaratibu wa kuweza kuzuia ya maji yasifike kwa wananchi, lakini pia watafute ufumbuzi endelevu wa jinsi ya kudhibiti hayo maji hayo.
Bwana, zimetolewa siku 7 hizo Kwa wale ambao inaonekana mambo kwao ndivyo sivyo, basi siku 7 zimetolewa ili mambo yakae sawa.
Kuna katika hiyo nini hiyo ambayo umeicheza.
Hii ya nani taarifa kuhusiana na maji machafu Kibaha kutiririka.
Yes. Kumbuka haya ni maeneo ya viwanda. Sawa? Na maeneo ya viwanda maana yake ni eneo la uzalishaji. Lakini unajua kuna uzalishaji, kuna mtu ambaye ameweka mtaji, sawa? Alafu kuna wafanyakazi, kuna huduma ambayo inatolewa na kuna jamii ambayo wanaweza kuwa wahanga au wanufaika wa hiyo shughuli ambayo inafanyika. Kwa hiyo ni mchakato ambao unahusisha tunasema dhana ya social partner. Sawa? Yaani mchungu sina kiwanda, alafu upokea si mfanyakazi, alafu ndani hicho kiwanda si kuna huduma ambayo inatolewa, alafu hiyo huduma kumbuka si inakugusa jamii au watu, bali ni kwamba inakugusa public, umma. Sasa zipo mamlaka ambazo zinatakiwa ziweze kuangalia usalama mahali pa kazi. Sawa? Kuangalia namna gani hata wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika eneo hilo wanaweza kuwa salama, acha tu wananchi ambao ni walengwa au ni wahanga hizo huduma.
Usalama huu lazima uweze kuanzia katika eneo la kufanyia kazi. Kwa hiyo sasa nafikiri katika hizi mamlaka zetu, sawa, masuala ya labor inspection, sawa, kuangalia usalama mahali pa kazi, ukaguzi kwa mfano, taratibu za kisheria. Je, hicho kiwanda ambacho kimeanzishwa au kimewekwa kinaweza vipi kulinda afya ya mfanyakazi mahali pa kazi, lakini zaidi sana afya ya jamii, ili mwisho wa siku sasa tuweze kupata huduma bora, tuweze kupata ajira, tuweze kupata uzalishaji, lakini zaidi sana mwananchi wa kawaida aweze kulindwa.